Unamaanisha nini kusema hivyo?
Subiri siku ifike ndiyo utajua.
Mimi nawachukia sana watu ambao wanapenda kuongea mafumbo kama wewe. Hebu niambie, unachomaanisha ni nini?
La haula, shida mitihani, aibu kukushusha thamani, afadhali jana bora zamani, mapambano everyday, bado wanaokuchomea ubani, almasi na bado uonekani. Binadamu sisi, sisi ndo binadamu. Vita baridi, vita baridi.
Oya bro, sikia nikwambie, ni wakina nani waliokutuma uje uniibie? Na vitu vyangu viko wapi?
Sikiliza Malikia, aliyenituma
Ongea na huyu mteja wako.
Hello? Sikiliza wewe, usisubutu kusema chochote, na ukisema kichwa chako ni halali yangu.
Mbona umegoma kusema? Na umeongea na nani?
Malikia, naomba unisamehe kwa hilo, maana nikisema ataniua huyo mtu.
Inamaanisha ukiniambia atakuwa huyo mtu?
Ndiyo.
Na kuhakikishia usalama wako ni 100%.
Mtu mwenyewe ni
Hai! Na huyu ameenda wapi huyu? Kuna watu wanacheza na akili yangu hapa.
Nitawafurahisha.
Hello. Sikiliza madam. Wewe ni dem tu. Huwezi kuwa na ujasiri wa kunitafuta mimi. Labda mimi nikutafute wewe. Kijana, uko na shida gani?
Mr. Samuel, nakuomba kama itawezekana uniunge kwenye kazi yako.
Sikiliza kijana, tangu nizaliwe sijawahi kuwa na rafiki yoyote yule. Labda pengine wewe uwe wa kwanza.
Ni kweli, hata hivyo siku hazifanani.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Subiri siku ifike ndiyo utajua.
Mimi nawachukia sana watu ambao wanapenda kuongea mafumbo kama wewe. Hebu niambie, unachomaanisha ni nini?
Kwenye haya maisha usijaribu kumtishia mtu yeyote, naomba niachilie. Sikiliza mister, kama unataka kupambana na mimi, pambana na Malkia kwanza.
What? Pita pita.
Habari yako?
Salama tu, sijui wewe.
Salama. Bosi, nimemaliza kazi.
Safi sana. Hao mabodyguard wake hawaja kuona?
Hawajaniona. Bosi, nimefanya vile ambavyo umeniambia.
Kwa hiyo hujamuua?
Sijamuua.
Sawa. Yuko wapi saa hii wewe mwenzako?
Nilivyopiga risasi ule madamu ameshtuka. Baada ya ile mshtuko akatoka nje na ule mwenzangu pia akatoka na mimi pia nikasepa.
Wow. Kazi nzuri sana.
Pita, mlango kwa wazi. Kumbe wewe.
Nimefika na nimefanikiwa kumjua anayetusumbua, Malkia.
Ehe, ni nani?
Anaitwa Samuel.
Samuel?
Vipi? Mbona nashtuka hivi? Kulikoni? Ndiyo, ni Samuel, Malkia.
Sikiliza kijana wangu, kwa sasa mambo yashaharibika.
Kivipi?
Ule kijana niliyemshika amekwisha toroka.
Unasemaje, Malkia?
Ndiyo hivyo kijana wangu, sijui hata tutafanya nini.
Da, huu ni mswala.
Nilipokuwa nimefika nilikuwa nimeisha.
Pole sana kijana, na hata hivyo kazi bado inaendelea. Mnatakikana mjipange upya. Unasikia Charles? Kwa sasa nataka mdili na huyu jamaa aliyekuja hapa kwangu mchana. Nataka nipate kichwa chake.
Sawa bosi.
Kazi nzuri.
Sawa. Vipi? Mbona nakuona kama umesimama?
Najisikia nimebanwa bro.
Na nini?
Kwa hivyo nataka niende kujisaidia, alafu ndo tuendelee na msafara.
Harakisha basi nakusubiri.
Ah, fresh.
Vipi Malkia? Huyu ni nani?
Kaa kwanza, mambo mazuri hayataki haraka. Usiogope, huu ni mwenzetu.
Kivipi?
Sikia Malkia, mi niko na habari njema kutoka kwa Mr. Samuel.
Leta habari kijana.
Tutamfanyaje?
Ni sawa, nitajua ni nini cha kumfanya.
Naenda, mchana mwema pia.
Huyu mbona arudi? Ameenda wapi?
Twende basi tumtafute mjinga.
Sawa.
Pita.
Ndio.
Poa.
Habari yako hapa kaka?
Mimi niko sawa. Naendeleaje na huko?
Huko kwema tu, sijui wewe na hapa.
Mimi niko salama bro.
Kuna kitu nataka nikuulize kaka.
Niulize.
Kwani unaendeleza nini na Samuel wewe?
Kivipi yani?
Unajua Samuel sio mtu mzuri, na kama ukifuatana naye mimi naona utapotea, na mbali na kupotea kwako tu atakuangamiza hata wewe mwenyewe. Unadhani Samuel anaweza kuwa mtu mzuri kwako?
Najua mimi sijui, afadhali niambie pia nitakuelewa, ila si mafumbo tu.
Mimi nishakwambia Samuel sio mtu mzuri kama unavyofikiria. Na ukifuatana na Samuel atakuangamiza hata kwenye ulimwengu, na kama huamini, endelea kufuatana naye.
Yangu, unajua kama unataka kuongea kitu, ongea kitu tu mimi nikuelewe, ila ukinizungusha zungusha hivi na niwe kama ni kwenye mafumbo, mimi sitakuelewa.
Sasa hivi wewe rafiki yangu unataka uniambie, kwa maana kwa maneno yote hayo haujawahi nielewa hata kitu kimoja?
Ukinifufunulia pia itakuwa ni sawa.
Sasa wacha nikwambie, mimi nafahamu wazi fika kwamba unafanya kazi na unafanya kazi na wewe Samuel, si ndio? Kazi yenyewe kwanza ni kazi haramu, na siku ambayo atakuja kupatia kazi na ufanye kazi yake kimakosa ama ufanye kazi yake mbali na venye amekwambia, ndio siku utakayoiona mwisho wako wa dunia.
We.
Ninachoongea kaka, namaanisha wewe ni rafiki yangu na ni kama ni ndugu yangu. Mimi nakwambia, na usione labda kama eti sijui nakudanganya ama nimekuletea historia za Abunuwasi hapa, sivyo kama. Lakini kama unaona kwa kazi yako hiyo iko sawa, endelea na kazi yako.
Nikuulize hivi, ni sawa kuacha hii kazi? Na kama nitaacha hii kazi kwa Samuel, kuna mama mwingine pia pale anaitwa Malkia. Unamjua huyo mama?
Malkia?
Mama hivi anaitwa Malkia.
Ya, Malkia ni kama namkumbuka kidogo kwa katika sura yangu, japokuwa nilikutana naye tu yani
Yaani mpeshana tu fulani, yani sehemu fulani.
Kutana naye sehemu fulani hivi, lakini sikuweza kumbaini kwa kuambiwa kwa huyu ndio Malkia, lakini bila shaka nilikutana naye, lakini sikumfahamu wakati huo. Ndio namfahamu, ana nini?
Sasa itabidi basi kama ni hivyo niende kazini huko, maana kama ni hivyo mzee, vile ambavyo unaniambia Samuel anaweza niua kweli.
Mi sioni kama kuna shida. Chaguo ni lako wewe mwenyewe. Ukiamua kuendelea kufanya kazi kwa Samuel ni wewe, ukiamua kumgeuka Samuel na kwenda kwa Malkia ni wewe. Mimi sioni kama kuna langu la kufanya labda kugombana. Unaweza fikiria labda mimi nakugombanisha, Unaweza fikiria labda rafiki yangu ni mgombanishi, lakini mimi kama sio mgombanishi kama unavyofikiria. Chaguo ni lako kama nilivyokuambia awali.
Basi nimeshukuru rafiki yangu kwa kunielekeza maneno ambayo nilikuwa siyajui mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa naona niko fresh tu yani.
Basi sawa.
Mimi niko hapa basi.
Sawa, sasa acha mimi nikuache niende zangu.
Fresh.
Baki salama.
Sawa sawa.
Zingatia maneno yako.
Kwa nimekuelewa.
Sawa.
Pisa kidogo. Mambo vipi?
Poa. Ehe, nikusaidie na nini?
Mbona unakaa ni mkali sana, ama uko na nini? Na wewe unaonekana mrembo sana. Unaitwa nani mrembo?
Kwa majina naitwa Jane.
Wow. Naitwa Jack.
Ah, basi mimi naenda.
Wait. Wewe ni Malkia.
Na umejuaje jina langu?
Ah. Kumbe ni wewe. Nimebahatisha tu.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na amejuaje jina langu? Huyu Samuel kwani yukoje?
Kwa nini umeniuliza hivyo bosi?
Wewe nijibu kwanza. Oh, hiyo sawa. Ninachohitaji ni uniletee Samuel hapa, awe mzima au awe amekufa.
Bosi, hilo limeisha, ni kama samaki ambaye ametolewa kwa maji. Naweza tu kumkula tu hata mbichi. Kwa hilo bosi, ondoa shaka hapo. Hakuna hata siku 2 mbele yake. Hiyo jamaa itamleta hapa ndani akiwa mzima mzima, hujamalizia tu mwenyewe. Kitu. Huyu jamaa ambaye ametoka hapa ndani nani yetu?
Huyu ni kijana mwenzako mwenye utasaidiana naye.
Usikuwa unanificha bosi. Unaweza kuwa ni mwana wako huyu. Alafu najua bosi imekuja kitambo kwa sasa kuna ufiru sipati.
Wewe acha ujinga, fuata kazi.
Na
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Acha bosi bwana, acha kunaangalia hivi utaniweka aibu mwenzako mtoto wa mjini.
Kasongo mbona wewe.
Mimi nitalifanyia kazi swala yako, acha niende kwa kazi. Hadi ukaenda ukashtaki.
Vipi, mumemuona huyo kijana?
Hapana, bado, lakini tunamfuatilia.
Sawa sawa.
Samahani bosi, naomba niongee na simu kiasi.
Okay.
Hello. Sikiliza kijana wangu, njoo tupange mission faster.
Sawa Malkia.
Vipi Juma, mbona huyu mtu ameenda na harudi tena? Kwani kuna shida gani huko? Simwangalie.
Mimi bosi, hata siku hizi simuelewi jana, lakini nadhani ndio huyo hata mwenyewe.
Charles.
Naam.
Katika hizi siku mbili tatu na kuona hauko sawa kabisa. Hivi uko hapa kunichunguza ama uko hapa kikazi?
Niko hapa kwa kazi bosi.
Una uhakika?
Ndiyo bosi.
Basi sawa, nawatakia kazi njema.
Shukrani sana.
Asa.
Malkia, tayari nahisi bosi amenigundua.
Sasa nitakupatia dawa, ukifika pale ukaichanganya na kinywaji. Yule tukimmaliza mapema, ule kijana mwingine hatakusumbua. Kwa rahisi sana kumuua.
Sawa, limeisha hilo. Nipe hiyo dawa.
Shika na hakikisha unakaa makini.
Sawa. Mchana mwema pia.
Bila shaka misheni yangu inaenda kukamilika.
Naam.
Kidogo nilikuwa na maongezi na wewe. Karibu kinywaji basi.
Asante sana. Vipi, uko na jipya gani?
Ah, mimi nilikuwa tunataka tunywe juisi.
Basi nasikia tumbo haliko sawa kabisa. Sijui yani nimevurugwa na nini yani. Ah, Charles, tumbo linauma vibaya sana.
Naweza kuwa nimechafuka na vyakula vingine pia.
Bosi, kuna nini? Bosi, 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 kuna nini? Kuna nini, bosi? Hey. Bosi, kunywa. Kunywa maji. Ai, hii ni sumu hii. Shika maji. Kunywa, kunywa, kunywa. Hey. Hey. Hey, jamani. Makubwa. Hey. Hey. Bosi. We, bosi umemfanya nini kwani? Hey. Bosi. Bosi.
Umeniwekea dawa gani mpaka sasa najisikia niko vizuri?
Ya maziwa tu. Najisikiaje kwani?
Najisikia niko sawa kabisa. Nashukuru sana.
Asante.
We. Kumbe Charles si mtu mzuri.
Hata bosi ilikuwa sijui mimi.
Sasa kuanzia leo Charles tumtafute mahali popote alipo.
Sawa bosi.
Sawa.
Kuna nini kijana wangu?
Malkia.
Naam.
Nahisi ndo nimeharibu kabisa yani. Ah.
Kivipi?
Ah. Yaani hapa ndo nimechanganyikiwa kabisa yani.